道明寺。
Haya mtazamaji, tunaendelea basi katika episode ya 54. Tazama binti basi bado anaendelea kumsubiria mpenzi wake na alijaribu kuita kila mahali.
猪头。
Sasa akaanza kujiambia yeye mwenyewe, huyu mpuuzi atakuwa amejificha wapi?
气质的地方，
Na hii sehemu inaonekana imetulia sana.
就给他加个10分，
Kwa ubunifu huu, nitampa max nyingine 10 zaidi.
在这边等他大少爷。
Na ninajua kwamba bado anatarajia kuwa mimi nitamsubiria.
这样子前前后后加起来总共有。
Na mpaka sasa hivi ameshapata max 55. Binti alikuwa yuko bize kule kumsubiria mpenzi wake. Hakuwa anajua kwamba mpenzi wake wakati alipokuwa anakuja njiani kule alipata ajali. Sasa mida imekwenda kwelikweli, akajaribu kumpigia simu.
我是道明寺，现在不方便接听电话，请留言。
Anapata ujumbe kwamba Dao Mingshi hapatikani, acha ujumbe wa sauti. Kwa hivyo basi binti akamwambia, we mpuuzi, nakupatia dakika 20 tu uwe umeshafika hapa. Mtoto wa kike yuko pale anatamani kumuona kipenzi chake Dao Mingshi, lakini jamaa kumbe bana tayari amekwishapata ajali.
他一定是在整我。
Huyu mjinga huyu atakuwa ananifanyia fanyia ujinga wake. Sasa ameshakasirika, anajua kwamba mwamba lazima atakuwa anajaribu kumchezea.
再给你10分钟。
Haina shida, ngoja nimpe dakika 10 zaidi. Ngoja nimpe dakika 10 zaidi. Binti alivumilia kweli. Nakumbuka basi alikuwa ameletewa kijigauni kile cheupe kama zawadi. Mchizi alikuwa ameshamuandaa tayari. Siku ile alikuwa amenunua pete yake nzuri kweli, pete ya almasi. Na alikuwa yuko mbio kwelikweli, anataka kwenda kuhakikisha kwamba anakwenda kupropose. Alikuwa amebeba maua, lakini vile vile alikuwa amebeba pete ya almasi. Lakini kilichotokea mtazamaji, basi wote tumeweza kushuhudia kwamba katika ile safari ambapo basi binti alikuwa akimsubiria, basi imetokea kwamba kijana alipata ajali wakati alipokuwa yuko mbio mbio kwenda kumvalisha mpenzi wake pete. Haya ni mambo ambayo tumeshawahi kuyasikia katika jamii yetu, kwamba ile siku yenyewe basi ambayo inakuwa ndio special kabisa, unapata tu inaingia kikwazo cha aina fulani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kusema kwamba pengine ndiyo hatma yao, ndiyo destiny yao. Sasa amekaa mpaka jioni akaanza kumind. Wewe Dao Mingshi, unajua kama siku inaishilia hivi eti? Kwa nini unanifanyia hivyo? Lakini binti aliamua kuwa mpole kweli kweli.
算你赢了啦！
Haya basi umeshinda, kama unanisikia basi jitokeze.
你快点出来啦！
Hebu jitokeze upesi. Yeye alijua kinachochezwa pale ni kombolela.
道明
We Dao Mingshi kamaindi kweli kweli. Mtoto kavaa gauni jipya kabisa. Siku ile alikuwa ametengeneza nywele zake uzuri kabisa. Kashakasirika sasa, unajua kuna ile inayoboa ile. Kaanza kuita kwa hasira, ita kwelikweli kwa hasira, ili japo kijana basi ajitokeze. Kanajiuliza sasa, niliwekwa kwenye lile gari la kifahari kuja huku ili iweje? Kabidi achukue tena simu yake, piga tena. Dao Mingshi hapatikani kwa sasa, tafadhali acha ujumbe wako wa sauti. Alijitahidi tena binti kujaribu, lakini kumbe basi jamaa alikuwa amepata ajali mbaya sana ya gari. Hii ndio maana hapatikani. Sasa alianza kupata shaka, akasema kuna kitu kitakuwa kimetokea. Kama huu ni ujanja ujanja ananifanyia, sitamsamehe, lakini sasa nifanyeje? Akaanza kujiuliza maswali. Maana yake ni kwamba sasa kuanzia hapo ameanza kupata shaka kuna kitu hakijakaa sawa. Kakamata tena simu yake, anajaribu kutafuta namna gani anaweza akapata mawasiliano zaidi. Kumbuka sasa tayari ni usiku umekwisha ingia na binti yupo katika jiji la watu Barcelona. Ilibidi basi arudi zake tu kupumzika, akiwa hajui kinachoendelea. Alikaa katika chumba chake peke yake, na ajui basi mshikaji wake au mpenzi wake mahali aliko. Alibaki hapo muda mrefu kwelikweli, anatafakari na hajui mpenzi wake ni nini ambacho kimempata. Kama ingalikuwa ni wewe ungefanyaje mtazamaji? Imagine ile ilikuwa ndio siku yako special na kijana alikuwa ameamua ataifanya hii kuwa ni surprise. Sasa kuna muda kadhani kwamba pengine ni Dao Mingshi, kumbe ni mzungu chumba cha pili, alikuwa anaingia zake kwenye chumba chake. Binti yeye alikuwa anajua kwamba Pengine ni Dao Mingshi sasa amerudi, kwa hiyo akawa ameshafurahi, anajua huyu mpumbavu huyu hatimaye sasa amekuja mwenyewe. Katika episodi hii natarajia kuona komenti zako mtazamaji kwa wingi sana. Shoutouts kwa mwanadada mmoja anaitwa Doris Nyale, anasema furaha imegeuka kuwa karaha, Dao Mingshi kapata ajali jamani.
心好，四贴红纸条，
Sasa anasema mimi nitakaa humu ndani peke yangu mpaka iweje?
但
Na kama basi fedha ya mahali hapa ikikatika ghafla hivi, mimi si nitafukuzwa hapa?
有这么，因为是可以感觉
Nitawezaje kurudi peke yangu? Anakumbuka mbali sana mambo mengi ambayo basi wakati huo mama wa kijana alikuwa akiyasisitiza ili basi kusudi kijana haachane na binti huyu.
叫。
Lakini basi unaweza kuona akaanza kujilaumu, anasema sasa ikiwa nitapatwa na baya lolote, labda pengine ni yule mama ameamua labda pengine huko kumzuia mwanae asije huku tena, itakuwaje sasa? Binti ana maswali mengi kwelikweli ambayo hayana majibu mtazamaji. Ann Naliaka unasema DJ safi sana, twende nalo hili. I say DJ, hii movie ni kali sana. Apolina Mwitenda unasema hii kali sana, na kuna nyingine unasema inaitwa Last Chance. Vipi Shankai? He, Senior Jing. Sasa unaweza kuona ameweza kukutana na mtu ambaye wanafahamiana. Kwa hivyo basi taarifa ikawa tayari imeweza kumfikia. Hapo sasa binti angalau anaweza kujua nini kinachoendelea. Hapo sasa binti anaweza kujua nini kinachoendelea. Ilipofika basi majira kama saa 4:30 asubuhi, wakachomoka pale kwa ajili ya kwenda kuangalia mshikaji ile ajali iliyompata. Na unaweza kuona binti basi alikuwa katika hali ya huzuni sana. Yeye hakujua. Lakini wakati huu basi niendelee kupitia komenti yako.
不好意思哦，对，
Wewe ambaye umeandika comment na umeandika jina, ndio nitasoma comment yako.
谢谢，我会补偿你们的，谢了，拜。金学姐，
Sasa nafikiri mtakuwa mnamkumbuka yule binti anaitwa Jing, alikuwaga ni demu wake na yule Mizu.
这快喘不过
I mean demu wake na Lei, wakaachana. Huyo binti ndio huyo hapa.
气的时候，到你们还好可以来这边走走，要不然我真的好想放弃这里的一切，回到台湾。
Wakawa wanapiga story. Anasema nimekuwa mpweke kwa muda mrefu sana, na nilipojua mmekuja hapa nilitamani sana kuonana na nyie. Akamuuliza vipi, ulikuwa na mpango wa kwenda Taiwan?
可能啊，
Akasema ya, ni bila tu sababu, imebidi tu nifikirie hivyo.
人丢在这里，
Najisikia kwamba nahitaji kwenda kurudi Taiwan.
他现在不就丢
Akasema inawezekana, inawezekana pia.
弃吗？
Yaani nakwambia huyu Dao Mingshi, yani mimi ananitia sana huzuni bwana, aliniacha peke yangu eti.
了解这里，说不定他正在为你
Basi huyu bibi akamwambia, lakini pengine iko hivyo kwa sababu wewe hukujua nini kitu gani ambacho kinaendelea. Haya, basi ndio hivyo mtazamaji, tunaendelea katika kusoma soma ujumbe. Basi huyu anaitwa Irene Kwagala anasema DJ, na wewe mimi na wewe mpaka mwisho.
解
Hiyo movie
丢在这里，
anasema hiyo movie Apolline Mwitenda, hiyo movie Boys of a Flower name is Jen.
正在。
Haya, sijui amemaanisha nini.
我想到了，
Ulikuwa unamaanisha nini? Basi walianza kutembea tembea katika mitaa ya Barcelona, wakihangaika huku na huko. Wakati huu basi nitaendelea kusoma ujumbe huu. Ni wa Lili na Shela kutokea Nairobi, Kenya. Sema movie ni nzuri sana na enjoy sana. I am so happy. Unaitwa Lili na Shela kutokea Nairobi, Kenya. Mtazamaji, ukiwa na jambo lako lolote unaweza kuniandikia pia katika WhatsApp namba ambayo unaiona katika screen yako hapo. Vipi jamani mabinti, naweza kuwasaidiaje hapa? Hebu niambie ninawezaje kuwasaidia? Basi wakiwa pale nasema kama mnahitaji chochote naweza kuwauzia hapa. Kuna pete ilikuwa nzuri sana hapa, lakini kuna mtu mmoja nilitaka kuiweka hapa kwa ajili ya wateja wengine, lakini kuna mtu mmoja alisisitiza akainunua.
他说什么？
Sasa hawakuelewa.
戒指本来是，
Kuna mtu alinunua pete mbili.
却不见了，
Sasa huyo mtu ni nani? Wakati wanaendelea na safari, wakapita mahali wakakuta kuna gari moja imeanguka.
就会发
Kigari fulani kidogodogo tu hivi.
事情
Sisi tayari tunajua hii gari ni gari ambayo alikuwa ameipakia Dao Mingshi.
办。
By the way, mtazamaji utaniwia radhi wakati ambapo nilikuambia kwamba binti tayari anayo taarifa ya kilichotokea. Hapana, bado hajaipata. Bado hajaipata ile taarifa ya ambacho kimetokea.
阿四，
Huyu Jing tayari alikuwa anajua hawa wako Barcelona na alitoka Ufaransa kwenda Barcelona kwenda kuwasalimia. Kwa hiyo alikuwa anajua wapi walikofikia, ndio maana imekuwa rahisi sana kwake kuweza kuwapata. Lakini vile vile pia hata Jing mwenyewe hajui nini ambacho kimetokea, hajui bado ni nini ambacho kinaendelea, na alielekea moja kwa moja na Dao Mingshi hadi katika sehemu ambayo basi walikuwa wamekubaliana kukutana.
买了戒，他干嘛约我来这里？
Sasa binti anamwambia, mimi sijui kwa nini aliniambia nije kukaa hapa,
我又为什么偏偏要喜欢那个戒指？
lakini kama alikwambia uje hapa, kuna uwezekano mkubwa labda alikuwa amepanga kuvalisha pete,
不好的，他真的出事了。
au basi kuna uwezekano pana kitu kimempata.
我去车上拿手机。
Hebu twende polisi haraka tukaripoti. Sasa anajaribu kutoa simu yake, hakuona simu. Kidogo kwenye mfuko wake akakuta barua. Sasa unajua hii barua hakuiona mwanzoni. Unajua kuna ile mpenzi wako anajua tu kwamba leo huyu lazima atavaa shati fulani au koti fulani. Kwa hiyo akawa kumbe Dao Mingshi aliweka barua katika huu mfuko wa koti.
红色信哎，
Inaonekana Lei alimpatia Dao Mingshi hii barua tulipokuwa airport. By the way, pia binti amevaa koti la Dao Mingshi.
写什么啊？
Ni nini umekuta kwenye hiyo barua? Binti kachukua ili aweze kusoma. Dao Mingshi kumbe basi aliwekewa hii barua, na barua hiyo ilikuwa imeandikwa na Lei.
我其
Yako mambo mengi ambayo yaliandikwa na Lei katika hiyo barua. Basi jamaa alimwambia rafiki yake akamwambia, inaonekana mimi sintokuwa na furaha tena, na kila ninapojaribu kuwa sawa naona siwezi kuwa sawa.
实因此
Mimi nakutakia wewe na mpenzi wako kila laheri huko unakoelekea.
教圣胖子教堂
Akamwelekeza kuna kanisa ambalo basi linaitwa St. Peter huko Barcelona. Akamwambia unaweza kwenda huko ikiwa unahitaji kufanya engagement yako.
这个爱情是在那一瞬
Na kumbe washikaji zake walikuwa tayari wanajua.
会在
Kwa hiyo basi mchizi alipofika kule alienda kufanya hicho kitu kama maandalizi kwa ajili ya kumvalisha mpenzi wake pete pale.
得到
Lei pia anamwambia yeye pia alijiandaga kufanya kitu katika hilo eneo.
这个传说中的主，
Anasema niliwahi kutamani kumpeleka Jing katika hiyo sehemu
所以
lakini baada ya kuondoka zangu Ufaransa, unamwona huyu ni Dao Mingshi huyu, wakati ambapo basi hajapata ajali bado, alienda kufanya research kuona lile eneo kulingana na ile barua ambayo alikuwa ameandikiwa na Lei. Alienda kwanza akatazama ile sehemu. Aya, kuna sehemu ambayo Lei alimwambia alikuwa ameandika andika maneno na majina fulani, akaenda. Kwa hiyo basi ndio sasa Jing anajua kila kitu. Na haya ni mambo ambayo yanatokea kama surprise. Unajua kila kitu katika maisha ni hatma, ni destiny. Yeye huyu Jing hakujua kama basi huyo Lei atakuwa ameweka barua kwenye mfuko wa koti la Dao Mingshi na nini. Walikuwa zao wako busy tu wanamtafuta huyo Dao Mingshi wakihisi atakuwa amepatwa na ajali au kitu kibaya. Wakarudi kule ambako binti Shankai alikuwa ameambiwa aende. Lakini walipofika kule wanakuta sasa, wakati binti anatafuta simu yake ili kusudi wapige simu polisi, wanakutana na barua yenye maneno ya kutia huzuni sana. Basi maskini ya Mungu, binti alilia sana. Akasema, wewe Dao Mingshi, kumbe ulikuwa unataka kunivalisha pete. Kwa hiyo basi ina maana kuna kitu kitakuwa kimekupata. Ndio sasa msichana huyu akaanza kuelewa kuna kitu sio cha kawaida kitakachokuwa kimempata mpenzi wake. Kwa hiyo sasa hapo tumesharekebisha na mambo yamekaa sawa. Mmeshanielewa kwamba bado binti alikuwa hajapata taarifa kwa sababu huyu ni Jing na wala yeye mwenyewe pia hajui ni wapi mahali Dao Mingshi aliko. Haya, sasa hii ni jioni. Huyu ni Lei. Akishangaa simu yake inaita. Unajua amekuwa mnyonge mpweke kipindi chote hiki, amekaa katika hali ya huzuni sana, yuko lonely sana.
喂，
Akasema, vipi Shankai?
你现在已经答应阿四对你的求婚了吧？
Nina imani kwamba tayari utakuwa umeshakubali ombi la mshikaji wetu kuolewa naye. Ndio sasa anapewa taarifa. Anapewa taarifa kwamba mambo hayajawa kama ulivyotarajia. Kumbuka kwamba binti alikuwa hajui chochote, yani ilikuwa ni inaenda kufanyika kuwa surprise. Kwa hiyo ile barua imefichua kila kitu. Akamwambia basi kama kuna shida imetokea mchizi haonekani, kuna jambo litakuwa lazima litakuwa limejitokeza. Acha mimi nijiandae kusafiri kuja huko.
喂，西门，阿四出事了。
Basi walipigiana simu washikaji wakaambiana ni nini ambacho kimeendelea, ili kusudi wajue jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kumsaidia mshikaji wao. Asante sana Lili na Shela, unasema una enjoy sana. I am so happy Lili na Shela kutokea Kenya, asante. Haya, huyu anasema nakukubali sana kaka.
Fadhili Mtumwa, asante sana pia wewe, ni moja kati ya watazamaji wetu wa nguvu kabisa. Huyu anasema anaitwa Aki, yuko Mbezi.
怎么样？
Nini kimetokea? Nieleze tu, nieleze.
我马上就过去。
Ah, basi sawa, nakuja muda sio mrefu. Sasa pana mwenyeji wao ambaye huyu ilikuwa ndio kama tour guide wao, alipata taarifa kuna kitu hakijakaa sawa, kwa hiyo ikabidi awahi mara moja. Sasa huku ni hospitali. Huku ni hospitali. Wadi za wagonjwa ziko wapi? Sasa huyu mwenyeji alipokea taarifa. Huyu binti anaitwa Yesha. Mara ya kwanza tulimfananisha na Shaozi, anaitwa Yesha. Huyu anaonekana ni mshua wake baba yake.
那你呢？
Ehe, vipi? Umeumia popote?
那个人，
Binti akasema hapana.
没什么外伤，
Huyo kijana ndo ameumia baba, lakini imesemekana daktari anasema kwamba atakuwa tu
你就没事了。
万一你福大，他
sawa. Sasa kitu kibaya kama hicho kinatokea, hayo ni mipango ya Mungu.
医生
Unajua hapa bila shaka huduma ni nzuri sana mwanangu, wala usijali.
无事，
Hata kama huyu mtu atapata shida sana, tutajitahidi kumpeleka katika sehemu ambayo atapata matibabu safi kabisa.
出过一个车祸，撞到
Mimi kuna wakati mwanangu niliwahi kupata ajali, gari ikabiringika mara kama 6 hivi, lakini nilitoka vizuri tu mwanangu.
断脚，但是
Yaani nilisimama hivi, watu wengine walidhani kwamba mimi nitakuwa nimefia huko kwenye ajali.
居然带
Kwa hiyo huyu kaka wala usidhani kwamba eti atakuwa amepata shida mbaya, lazima atatoka salama. Umenisikia mwanangu?
车祸得到了这个保，
Na uzuri ni kwamba mimi nilikuwa nimekatia bima gari langu, kwa hiyo basi mimi niko salama kabisa, na unaweza kuona hata gari letu pia likawa salama pia.
还完间的变成了
Wala usijali mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Sasa mzee anacheka nini, lakini binti ana mashaka kweli, hajui kama huyo kijana huko atakuwa kweli yuko sawa au atakuwa labda pengine amepatwa matatizo makubwa sana.
就开溜，
Kuambia sasa, unaonaje kama vipi ukitoroka hivi?
那种人吗？
Baba, unazungumza kitu gani? Babake anamfundisha kama vipi atoroke, kwa sababu pengine labda tayari ana kesi mbaya.
怎么会这样？
Mimi baba, hata mimi mwenyewe sijui imetokea tokea vipi,
我们就是一种缘分，
lakini mwanangu usijali, haya ni mambo ya kawaida tu.
还是坏事，肯定。
Mambo mabaya au mema kutokezea, wakati mwingine inakuwa tu inatokea tu, wala usifikirie sana.
我现在也可以肯。
Umenisikia? Lakini mwanangu usifikirie sana, umenisikia?
那老
Sasa mzee anajaribu kumtuliza binti yake. Binti yake alikuwa anaogopa sana. Haiwezi kuwa ni taarifa mbaya, umenisikia? Haiwezi kuwa ni taarifa mbaya.
什么一直赖在西班牙不走吗？
Baba, unajua kwa nini nimekaa Spain kwa muda wote huo?
知道啊，
Kwa sasa nisijue tena. Wewe huwezi kukaa mbali na mimi mwanangu.
啊，我该说
Basi nashukuru baba, tayari unajua. Kamwambia wewe ndo malaika wangu.
个医生好不好？
Baba nampenda sana mwanae. Sasa mtoto naye kwa sababu baba yake ni mtu wa ucheshi ucheshi, kaanza kuchekelea. Lakini mwenetu sasa anapumulia mashine. Hali yake si nzuri hata kidogo. Yule mzee alienda kule kwa ajili ya kwenda kuangalia huyo mgonjwa hali yake inakwenda vipi. Kwa hivyo daktari basi akawaambia sasa mnaweza mkaondoka. Mtazamaji, sehemu pekee ambayo unaweza kuingia ukiwa umevaa kama hawa walivyovaa ni sehemu inaitwa ICU, chumba cha wale wagonjwa wa mahututi. Wakati wakiwa hapo ICU walimuona kijana akichezesha kidole, lakini vile vile pia waliweza kumuona akifungua macho. Vipi? Wanamuuliza sasa, vipi, unaendeleaje? Kijana sasa anapumulia mashine, hayuko sawa kabisa. Akageuza shingo yake namna hii akijaribu kuwatazama.
Are you okay?
Anamuuliza vipi, uko sawa? Sasa ni kwa lugha ya Kiingereza. Are you okay? Kijana hata kuongea inaonekana ni kama bado hawezi kuongea. Sasa badala wamuite daktari, wao wakawa wanaendelea kumuongelesha. Alijitahidi sana kuwaongelesha, akianza kuwauliza nyinyi ni kina nani? Sasa baba akaanza kumpa matumaini binti yake, unaona mimi nimekwambia yuko sawa kabisa. Kumwambia ni mimi ambaye tuligongana kwenye gari na askari wanaendelea kufuatilia ile ajali.
是觉得我有错，
Nafikiri mimi ndo wakunilaumu, pengine ndo nilisababisha mpaka wewe pengine ukapata ile ajali, lakini ulikuwa unakuja kasi sana.
不知道要怎么联络你的家人。
Sasa sijui ni nani niweze kumpigia simu ambaye ni wa kutoka katika familia yako. Je, kuna mtu yoyote yule ambaye tunaweza tukampigia simu?
叫什么名字？
Je, unaitwa nani? Kijana akawa amewasikia sasa, anageuka anaangalia tena mara mbili. Bila shaka hujapoteza kumbukumbu kijana. Hebu tuambie wewe ni nani? Wakati anajaribu kuzungumza akapitiwa tena na usingizi. Unaona kazi hiyo? Sasa ilitakiwa wamuulize mapema mapema kabla hajapitiwa tena na ule usingizi. Habari njema ni kwamba bado kijana yuko sawa. Unaweza kuona kijana bado yuko sawa. Hii inaonyesha wazi kabisa kwamba hali ya kijana pengine inaweza ikaimarika ndani ya siku chache, kwa sababu hata ile mashine ambayo walikuwa wamemwekea kwa ajili ya kupumulia imekwisha ondolewa, lakini unamwona amepelekwa wodini. Hapa sasa amepelekwa wodini sababu watu wanaingia bila ya kuweka tena mashine kwenye sehemu yake ya kupumulia.
恭喜你，
Unaona basi pale,
有苹果，有水，还有葡萄园的葡萄。
I mean, watu wanaingia bila ya kuvaa mavazi yale ya ICU.
这边什么？你手不要乱动。
Haya, sasa angalia, kwa sababu kijana alikuwa ameamka, huyu binti akawa sasa ana wenge, anataka kumpa vitu haraka haraka, lakini kijana alikuwa anamuogopa sana.
好好，我不懂。
Anasema najua kuwa unanihofia, bado hujanizoea, pengine unaniogopa au ni kutokana na ajali iliyotokea.
你这个样，
Ni mtoto mmoja mkali sana wa huko Spain, unaweza kuona kisu kwelikweli.
是不是你
Akasema basi ngoja mimi nikupishe kidogo, akamwacha pale.
子啊？
Sasa akamwambia lakini pia pana hii pete ambayo niliiokota, inaonekana hii pete ulikuwa umeishika mkononi.
你看看呢。
Sasa kijana anaiangalia, yani anaangalia kama ni kitu kipya kabisa. Sijui jamaa amepoteza kumbukumbu. Sije tu kwa amepoteza kumbukumbu. We ni nani? Mimi nafanya nini hapa? Akaanza kutoa vitu yale madripo haraka haraka, kamata yule binti. Sasa huyo ndo Daumishi ambaye sisi tunamjua. Akaanza kusema mimi niko wapi? Niambie haraka, mimi niko wapi? Aise, ilikuwa ni pete moja nzuri sana. Unaweza kuona basi hiyo ndio hali ambayo ilijitokeza hapo mtazamaji. Akaanza kumkaba yule binti akiwa katika hali ya kupaniki sana. Akasema, mimi natokea wapi? Akamuuliza, kwani mimi ni nani? Yaani anaanza kuongea vitu vya ajabu. Hapa ni wapi? Mbona sielewi? Sasa yule binti anamwambia, wewe tulia bwana, tulia. Sasa kichwa kinamuuma, hali anayoipata sio ya kawaida. Akaanza kujikuta katika hali mbaya sana. Yule baba naye akaja kule, anamkuta huyu jamaa akiwa anamkaba mtoto wake. Yule mzee akaanza kusema, hata mimi najua karate, mimi pia najua judo. Mwachie mtoto wangu nakwambia, mwachie mtoto wangu. Baba, hebu usiingilie. Huyu anajaribu kukumbuka. Huyu anajaribu kukumbuka. Sasa jamaa akaanza kusema, yako wapi mabaluni yangu? Yako wapi mabaluni yangu? Sasa unaona kabisa kama kijana vinakuja vile vitu katika kumbukumbu zake. Vinakuja vitu fulani vingi sana kwa wakati mmoja. Anakuwa kama vile amechanganyikiwa, hajui aamue nini. Haraka sana wakaitwa madaktari, wakaenda wakamkamata kijana. Haraka sana wakamchukua pale, wakampeleka tena kitandani. Hii sasa ni kuonesha kwamba kijana ndio ameshtuka sasa, lakini vile vile bado hatujajua kama kumbukumbu zake ziko sawa ama la. Maana yake sasa kwa hali aliyokuwa nayo hii inaonyesha kabisa kwamba hayuko kawaida. Mtazamaji, ni nini kitakachoendelea kwenye episode ya 55? Tukutane kwenye episode ya 55 kwa mwendelezo zaidi. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer, na My Destiny itaendelea.